Mheshimiwa Rais, kutoka safari ndefu ukaja kwenye ghafla hii leo, umedhihirisha kwamba wewe ni mpambanaji wa taifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, nikupongeze ukakatiza na ukahudhuria mkutano wa 27 wa mabadiliko ya tabia nchi, mkutano ambao kama kawaida yako kila unapoingia lazima uache vumbi. Tanzania inakwenda kunufaika na karibia dola milioni 53.3. Mheshimiwa Rais, hongera sana na Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ya kuwapigania Watanzania. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa tukio kubwa na la kihistoria. Ndugu Rais amefanya kitu cha kiungwana sana kuja kuungana nanyi. Chama cha Mapinduzi kwa dhati kabisa kinakupongeza kwa kazi nzuri na kubwa ya hili jambo la kihistoria ambalo umelifanya leo. Tumepita na tumekagua. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 21/22 sisi kama chama chenye dhamana tumepita na tumekagua na tumeona karibia miradi ya maji 457 imekamilika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Hongereni sana Wizara ya Maji, lakini hongera sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ulizowapatia na wakachapa kazi hiyo iliyotukuka. Mheshimiwa Rais, katika robo hii ya kwanza chama kimefanya kazi yake, kuna miradi 69 imeshakamilika. Mheshimiwa Wesu na timu yako, hongera sana kwa kazi nzuri ya kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, lazima tukiri na lazima tuseme, leo hii hakuna sehemu yoyote, pamoja na changamoto hii ya ukame tuliokuwa nayo ambayo imesababisha upungufu wa maji katika maeneo kadhaa. Mheshimiwa Rais, wewe na serikali unayoiongoza mnafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi kwenye nchi hii chama kimetembelea kuanzia kamati za siasa za wilaya, kamati za siasa za mikoa, sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wa halmashauri kuu, chama kimetembelea na tumejiridhisha kuna miradi ya maji 1194 nchi nzima inawaka moto. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hongera sana kwa mzigo huu unaochapa. Mungu akubariki sana. Yuko mshairi alisema na yuko mshairi alitunga tungo, ada ya mja kunena, akimaanisha kwamba kawaida ya binadamu ni kusema, muungwana ni vitendo, na kila aliye muungwana atatenda. Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana wa taifa, hongera sana. Na akamalizia kusema tenda watu wataona, majigambo weka kando. Mheshimiwa Rais, unatenda, huna mbwembwe, huna zogo, unawaletea maendeleo ya wananchi. Vijana wa mjini wanasema unakimbiza kimya kimya. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa heshima hii unayoileta, nikwambie tu Watanzania watakupa tuzo iliyotukuka na tuzo ya heshima mwaka 2025.